Tanzania ni nchi yenye utajiri wa makabila na inakadiriwa kuwa na makabila mengi takriban 120 na kila kabila lina mila na desturi zake. Sasa leo tutaangazia kwa upande wa mkoa wa Mara ambapo kuna makabila tofauti na yenye desturi za kipekee. Pengine hii inaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kusikia. Katika mkoa huo kuna kabila ambalo kwa mila na desturi zake zinaruhusu mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake. Ipo hivi: mwanamke anamuoa mwanamke ambaye ni mjane na mwenye watoto, huku lengo likiwa ni kumsaidia katika mambo mbalimbali, hususan kumsaidia kiuchumi na ushauri, lakini si vinginevyo. Katika mkoa huo kuna tukio limetokea la watoto watatu wa familia moja kulazwa katika hospitali ya Shirati wilayani Rorya wakiwa na majeraha ya kuchoma moto na kupigwa sehemu mbalimbali ya miili yao na mtu anayedaiwa kuwa ni bibi yao. Mbali na majeraha hayo, watoto hao pia wana alama zinazoashiria kuwa walikuwa wakifungwa kamba miguuni na bibi huyo ambaye anadaiwa alimuoa mama yao kwa taratibu za kimila zijulikanazo kama nyumba ntobho. Mganga mfawidhi wa hospitali ya Shirati Dr. Chirangi Bwire amesema kuwa waliwapokea watoto hao Januari 31 mwaka huu majira ya saa 8 mchana, huku mmoja akiwa na hali mbaya. Dr. Bwire ameeleza kuwa ingawa watoto hao wamepata tiba na hali zao kuanza kuimarika, lakini upo uwezekano wa kuwa majeraha hayo walionayo yakawa yameingia hadi kwenye mifupa. Hivyo wapo kwenye mchakato wa kuwafanyia uchunguzi zaidi ili kujua madhara yapo kwa kiwango gani. Pia watoto hao wamebainika kuwa na utapiamlo mkali, hivyo idara ya lishe hospitalini hapo tayari imeanza kufanyia kazi changamoto hiyo. Akizungumza baada ya kuwatembelea watoto hao, mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Chikoka amemtaja mtuhumiwa wa tukio hilo kuwa ni Eliza Odira mwenye umri wa miaka 68 ambaye ni mkazi wa mtaa Obwere Shirati mkoani Mara. Chikoka amesema kuwa bibi huyo anadaiwa kuwafanyia watoto hao vitendo vya kikatili kwa muda mrefu na kwamba baada ya taarifa hizo kupatikana, polisi walifika nyumbani kwake na kuwakuta watoto hao wakiwa katika hali mbaya na kulazimika kuwawahisha hospitalini, huku bibi huyo akipelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano. Chikoka ameongeza kuwa watoto hawa ambao majina yao yamehifadhiwa wana umri wa miaka 2 hadi 6 na kwamba vitendo vya ukatili havikubaliki, huku mama wa watoto hao Emil Bernard mwenye umri wa miaka 25 akisema kwamba mara ya mwisho kuwaona watoto wake ilikuwa ni Septemba 2022. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.